Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni kuhusiana na jambo ambalo amelifanya jana jioni. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, ambapo wadau bwana wamesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anacheza na upepo, ni mtu ambaye anajua issue ya promotion, anajua swala zima la kuandaa stunt ili mradi tu jambo lake liweze kwenda. Hicho ndo kitu ambacho watu wamekiona kupitia mambo ambayo yamejitokeza huko mitandaoni. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Jambo limekuwa ni kubwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunaona kabisa kwamba kweli Konde anajua kujiongeza. Yaani huku ni kujiongeza to the maximum, kwa sababu unajua bwana, ukiwa karibu na mtu anaye trend obviously na wewe pia jambo lako linaenda, yani una trend humo humo. Kwa hiyo wadau wanakuambia kwamba Harmonize bwana amepita na upepo wa Bambo. Bambo bwana amekuwa akitrend sana, unaelewa eh? Na sababu ya Bambo kutrendi kuna sababu kubwa mbili. Moja ni kuna clip zake za comedy zimekuwa zikisambaa mitandaoni, zimekuwa zikiresurface huko kwenye mitandao kama vile Instagram huku, ni kwamba clip za Bambo nyingi sana kwa kweli zimekuwa zinasambaa. Kuna ukiachana na clip tu, vile vile ni kwamba kuna picha za Bambo, kuna ile misemo yake ya barido, kuna shido, kwani vipi na vitu vingine kama hivyo. So ni vitu ambavyo vimekuwa vikitrend tena upya, umeona. Sasa kutokana na hilo Bambo bwana, inasemekana kwamba kuna issue ilimkuta. Alikuwa anataka kuperform siku ile na Diamond pale stejini, yani wakati wale wasanii wengine wakati wanaperform wakina Rosa Ree, wakina Lava Lava na wengine katika ile Bite Vibes ni mpaka siku ile akampandisha Sara. By the way, ni kwamba kuna jambo ambalo lilimkuta pia Kingwendu, lilimkuta pia Bambo na kiukweli limemuumiza moyo wake. Yani Bambo bwana ameumizwa na kitu ambacho Diamond amekifanya siku ile ya ile show, kitu ambacho kimempelekea Bambo kufanya interview na kumsema vibaya sana Diamond. Bwana, sababu ni kwamba siku ile huyu Bambo na Kingwendu wana nyimbo yao ambayo imetoka hivi karibuni inafanya vizuri sana huko TikTok. Walitaka wapande wa perform nyimbo ile moja tu, lakini Diamond inasemekana kwamba alizuia, hakutaka wapande, kitu ambacho kimefanya Bambo akasirike na amezungumza mambo mengi sana. Amesema kwamba Diamond ana roho mbaya na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo interview pia ika trend, umeona huko Instagram. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mawili ambayo yalikuwa yana trend kuhusiana na Bambo. Moja ni issue ya ile show, lakini kitu kingine ni kuhusiana na yeye mwenyewe tu, comedy zake zilikuwa zinafanya vizuri huko Instagram. Sasa Harmonize bwana ana nyimbo yake, tunafahamu kabisa kwamba ana nyimbo ambayo imetoka hivi karibuni inaitwa Disconnect, nyimbo ambayo amefanya na Marioo na ni moja kati ya track kali tu ambayo sasa hivi watu wanashindanisha na ya Diamond Komasava. Lakini pia vile vile sasa hivi Harmonize yuko katika pilika pilika za kupromoti kazi hiyo. Yaani Konde sasa hivi bwana anahangaika kweli kweli kupromoti ngoma mpya ya Disconnect, ngoma yake yeye. Jambo ambalo wadau sasa hivi bwana wanalizungumzia sana kwamba Konde bwana anataka kuipushi hii ngoma iende. Kwa hiyo kutokana na hivyo basi, moja kwa moja hapa tumekutana na page tofauti tofauti zikiwa zimeposti kitendo ambacho amekifanya Harmonize kumuita Bambo nyumbani kwake. Umeona? Kwa hiyo watu wakasema kwamba oh, okay, Konde bwana amemwona Bambo ana trend, moja kwa moja ameamua amchukue ili aweze kutrendi vile vile. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wanadai kwamba Konde bwana ameamua kupita na upepo wa Bambo. Hii ni genius idea by the way. Unajua bwana, ukitaka lako liende unajitoa. Kwa hiyo Konde bwana amemuita Bambo nyumbani. Nadhani of course atakuwa amemuita kwa hela nzuri tu, sio bure bure. Bambo hawezi akafanya hivi vitu bure. Bwana. Kwa hiyo Bambo obviously atakuwa amepewa pesa nzuri tu, akaamua asogee hapo kwa ajili ya kuja kufanya content ya kupromoti wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Disconnect ambao amefanya na Marioo. Kwa hiyo Bambo ameonekana nyumbani kwa Konde Boy, Konde Village pale akiwa yuko na mrembo, wakiwa wamewekewa bia nyingi sana kwenye meza, na kama unavyoelewa bwana, uwaga kuna kale ka video kalikuwa kametrend sana kabambo, wakiwa wanamuonyesha kwamba akiwa na mzungu yuko na mrembo hivi hivi wanakunywa, alafu akawa anamwangalia tu yule mrembo anavyopiga zile bia, alafu akawa anamwambia kwamba wewe ni kabila gani haulewi dia, alafu unachanganya pombe. Kulikuwa kuna mrembo bwana, huyu Bambo alikuwa amemnunulia pombe akidhania kwamba atalewa akafanya mambo mengine, lakini cha kushangaza ni kwamba huyo mrembo alikuwa alewi. Kwa hiyo Bambo ikabidi aseme ukweli kwamba haulewi dia na alafu unachanganya pombe. Umeona eh? Sasa hiyo ni moja kati ya clip ambazo zilitrend sana, watu walicheka sana kuhusiana na hicho kitu. So ile theme imerudiwa tena nyumbani kwa Konde kwa ajili ya kupromoti wimbo wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Disconnect ambao amefanya na Marioo. Kwa hiyo page tofauti tofauti bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Nataka nikusomea hapa baadhi ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana Bambo ameshatoboa jamani, kaitwa nyumbani kwa Konde. Of course Bambo sasa hivi atatrend zaidi kwa sababu HARMONIZE pia ameamua kuwa karibu na Bambo. Kichana hiyo page nyingine wamesema kwamba ila HARMONIZE anajua kweli kucheza na nyakati. Ya, hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nakwambia kwamba kweli kabisa Konde bwana anajua haswa kucheza na nyakati. Ameona kabisa kwamba sasa hivi ana trend Bambo, so moja kwa moja kamuita Bambo nyumbani kwake kwa ajili ya kutengeneza content ya kupromote ngoma yake. Ehe, kwa mtu mwingine anasema bwana anajua kutembea na kiki HARMONIZE. Huyu jamaa ni genius. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli huyu jamaa hawezi kufanikiwa bila Diamond. Kuna mtu anasema bwana naona anaelekea kuwa mpapai haulewi dia. Hii ndio hiyo clip ambayo nilikuwa nakwambia kuhusiana na issue ya Bambo kusema kwamba haulewi dia alafu unachanganya pombi. Kuna mtu amesema bwana Makonde sio fala bwana, anajua kutembea na upepo wa mjomba wake. Safi sana. Umeona bwana. So hivyo ndio mambo yalivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana safaro mezano. Kuna mtu ameandika hivyo kwa rafuzi ya Bambo, yani safari ziko mezani. Kwa hiyo Bambo mwenyewe obviously kwa ukitumia ile rafuzi yake huaga anasemaga hivyo, safaro mezano. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kuna nino, yani akiwa anamaanisha kwamba kuna nini, kama the way ambavyo Bambo anavyozungumzaga. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Hii issue ya HARMONIZE kumuita Bambo nyumbani kwake kwa ajili ya kupromote wimbo, kuna watu wameelewa kabisa kwamba jamaa bwana hapa alikuwa anacheza na upepo, na hicho ndo kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo hii ni genius move kwa mfanyabiashara anayejitambua kama HARMONIZE amefanya hivyo. So Diva the Boss naye pia ameposti, amesema kwamba bwana hapitwi jamani huyu kaka ka, ameandika hivyo. Huyo ni Diva ameposti hiyo picha, alafu akaandika hapo kwamba HARMONIZE hapitwi na jambo. Umeona bwana? Yeah, of course jamaa anajua anachokifanya. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo tumepita kwenye page tofauti tofauti, tumekutana na clip, tumekutana na video, tumekutana na picha na wadau wakiwa wanazungumza kwamba Konde bwana amepita na upepo haraka sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameposti akaandika, huyu Karima Story ameposti akaandika kwamba HARMONIZE halazi damu, Bambo ndani ya Konde Village, alafu kule nyuma yule si Poshi Queen jamani, au? Yeah, of course kule nyuma kuna Poshi. Poshi amesimama kule pembeni. Kwa hiyo wakati wakina Sam Chaupole wanatengeneza content na Bambo na HARMONIZE yuko pale, Poshi naye pia alikuwa kwa pembeni kule anaangalia kinachoendelea. Yeah, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.